Asante.
Afu jezi yenu haina mambo mengi.
Asante. Haina vitu vingi. Afu bwana wewe una akili nyingi, huyu amenikumbusha huyu.
Hadi nimeona kama haina vitu vingi.
Hapa kuna jezi unakuta hapa kuna jamaa anaitwa sijui Diadola. Alafu Diadola mwenyewe hajatia hata 100. Bana, kupanga ni kuchagua. Yaani mimi Kizinga, Mwenyezi Mungu angeniumba niwe shabiki wa Makolo. Niko mbali sasa hivi niko motoni. Nimeliona.
Vibe kubwa.
La kutosha nimeruka nalo.
Wewe unaona ushatinga unyama wako fulani hivi.
Ya. Ya nimeshatinga uzi. Kiukweli ni uzi ambao ni mtoko. Ni mtoko kweli. Tunamshukuru sana msemaji wetu Ali Shabani Kamwe. Alituahidi kwamba utakuwa ni mtoko. Na huu ni mtoko. Na kuanzia sasa hivi naivaa sasa hivi siivui wiki nzima.
Yaani uvui wiki nzima.
Wiki nzima.
Kwa hiyo hii mwanangu hii yaani una upako wa kutosha kama kwa ni Musa tu.
Ukichunguza vizuri kwenye huu weusi weusi unaweza ukumkuta kuwa ni Musa humu ndani yake. Basi nakwambia kawaulize waumini wake wanajua.
Kizinga. Kapiteni mwenyewe.
Hatari.
Bwana, naona mna vibe kubwa kuelekea mmezindua jezi, mmezindua mtoko, safari hii kuelekea ngao ya jamii sasa.
Yes, yani kweli kabla ngao ya jamii kuna kilele cha wiki ya mwananchi.
Ndio.
Kwa hiyo huu ni mtoko rasmi kwa sehemu yoyote na kuelekea kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Tutakwenda kupendeza, tutakwenda kuenjoy. Yaani kiukweli wewe mwananchi ambaye uko nyumbani hujabahatika kupata jezi hii, sijui utaendaje siku hiyo. Yaani unaendaje Benjamin Mkapa kwenye mtoko halafu wewe huna hata jezi mpya? No. Hebu mimi kama kapteni nakwambia nenda katafute jezi. Jezi kali sana kiukweli. Na jezi hizi niwaambie tu kweli. Yaani tutakapocheza tarehe 16 na aliyetengeneza hizi jezi kabuni kitu. Yaani hata makolo wakivuta wanataka kuichana haivutiki.
Ngoja.
Angalia sasa hapo uliposhika, ngoja hapo uliposhika, shika vizuri kwa sababu kuna nembo ya mtu aliyekimbia.
Kweli. Sio.
Bana, kameramani angalia hapo. Walisepa. Ndio maana alafu unaona kuna mguu wa Mangungu hapo.
8-3 na huu ndio mguu wa Mangungu.
Mguu wa Mangungu walisepa.
Bwana jezi, bwana jezi na mguu wa Mangungu hapa huo.
Tarehe 8 mwezi wa 8 walisepa.
Kwa ndani ya jezi mmemweka na Mangungu.
Tarehe 8 walisepa. Kwa hiyo mguu wa kukimbia huu hapa.
Ndio. Bwana, kwa nini mmeona mpaka muweke zile goli 8? 5 plus 3 zikawa 8.
Yaani kweli kwa sababu kwa namna ambavyo tume nini? Wewe ni shahidi. Sababu tumewadhibu mara nyingi sana. Yaani kiasi kwamba kama kuna namna ambavyo kuna uchunguzi unatakiwa ufanyike mahospitali, hospitali ambazo zinapima pressure, nenda kahudhurie, usikilize, uangalie ni idadi ya watu gani ambao wamepelekwa pale kwa sababu ya maradhi ya pressure. Ni watu wa Simba, kwa sababu shehe mtani wako kukufunga mara nyingi hivyo, sio jambo dogo
Unaamini kwamba wakitoa ya kwao tarehe 27 mtawafunika kwa ubora?
sana. Shehe, ubora wa jezi unaonekana. Hebu tembelea uangalie t-shirt au zile nguo anazovaa mastafu mpaka na zile jezi za mazoezi. Angalia ubora wa zile jezi za mazoezi. Angalia jezi zao namna ambavyo wametengeneza. Wewe ni shahidi. Angalia jezi ambazo amevalishwa yule mchezaji anaitwa nani? Maniema sijui.
Manema, fundi wa mpira.
Angalia ile jezi aliyovalishwa. Shehe, hata kama ni wewe ukamvalishe kweli Maniema jezi ambayo anavaa, jezi ambayo anavaa Chiko, jezi ambayo anavaa Mzaramu wa Simba, ukamvalishe Maniema kweli?
Ndio.
Yaani jezi mtu size yake ni XL, uende ukamvalishe mjezi mkubwa X3.
Wanakwambia kama dela, maana kama dela.
Mjezi mkubwa ule kama dela. Tengeneza jezi unyama, angalia watu wenye mabodi yetu kwa namna ambavyo zinatushika.
Kitu bwana, shilingi ngapi umechukua hii?
Hii 45,000.
Kumbe haina udalali hiyo.
Hapana, haina udalali.
Maana nasikia kuna jezi zingine zinafanya udalali.
Hapana, hakuna udalali. Wale ambao wamechukua jezi nyingi wamewekewa punguzo kuanzia pisi 300, wameambiwa wanauziwa 32,000. Ile ni sehemu ya biashara. Lakini kwa rejareja ni shilingi 45,000.
Sawa.
Ukikutana na mtu huko anauza zaidi ya 45, ni wewe, ikikupendeza nunua, isipokupendeza acha, kwa sababu yule kanunua ili na yeye afanye biashara. Ila ukitaka jezi kwa bei ya gharama ambayo imewekwa na klabu, njoo klabuni, naendelea kwenye maduka ya GSM, utapata kwa bei elekezi.
Bwana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu. Bado mnaendelea kuenjoy naona.
Asante sana. Tunaendelea kuenjoy hii.
Wewe Kizinga wewe.
Asante GSM. Asante, yuko wapi GSM? Yuko wapi? Huyu hapa, huyu hapa. Asante.
Afu jezi yenu haina mambo mengi.
Asante. Haina vitu vingi. Afu bwana wewe una akili nyingi, huyu amenikumbusha huyu.
Hadi nimeona kama haina vitu vingi.
Hapa kuna jezi unakuta hapa kuna jamaa anaitwa sijui Diadola. Alafu Diadola mwenyewe hajatia hata 100. Bana, kupanga ni kuchagua. Yaani mimi Kizinga, Mwenyezi Mungu angeniumba niwe shabiki wa Makolo. Niko mbali sasa hivi niko motoni.